Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Ni matumaini yangu umzima na buheri wa afya. Karibu tena, ikiwa ni wasaa mwingine mzuri tumeweza kupatana hapa ndani ya Spoti Leo, na moja kwa moja tuweze kudunda dunda viwanjani, tukitazama taarifa ambayo inahusiana na mshambuliaji ambaye aliwahi kukipiga kunako klabu ya Yanga. Hapa namzungumzia David Molinga Falcao, ambapo inaelezwa kuwa uongozi wa Yanga kupitia kwa mwenyekiti wao Dr. Mshindo Msolla na makamu mwenyekiti wa usajili wa timu hiyo Engineer Hersi Said wameweza kuwasiliana na aliyekuwa mshambuliaji wa timu hiyo David Molinga Falcao kwa lengo la kutaka kumrudisha kunako klabu hiyo msimu ujao. Yanga waliweza kuachana na mshambuliaji huyo msimu uliopita akiwa amefunga mabao 12 ndani ya ligi bara, ambayo msimu huu mpaka sasa timu hiyo imeshacheza michezo 23 na kuna mchezaji wa timu hiyo aliyeweza kufikisha idadi hiyo ya mabao. Kwa sasa kinara wa mabao ndani ya Yanga katika ligi kuu bara ni Deus Kaseke mwenye mabao 6, na kwa mujibu wa taarifa ambazo tumezipata kupitia chombo kimoja cha habari ndani ya Yanga zinadai kuwa Molinga ambaye kwa sasa anakipiga katika klabu ya Zesco United ya pale nchini Zambia aliweza kupigiwa simu na viongozi hao kwa lengo la kumshawishi akubali kurejea ndani ya kikosi hicho kwa msimu ujao. Nikimnukuu alisema kwamba Molinga amepigiwa simu na mwenyekiti pamoja na Engineer Hersi, na kubwa ni juu ya makubaliano ya yeye kurejea Yanga msimu ujao kwa sababu bado timu imekosa usawa katika eneo la ufungaji, lakini inavyoonyesha ni kwamba mchezaji mwenyewe amewapa masharti yake ili aweze kurejea kwa sababu uongozi unaona atakuwa msaada kutokana na rekodi ambayo aliweka wakati anacheza hapa kabla ya kuondoka, alisema mtoa taarifa huyo. Chombo hicho kilipomtafuta Molinga ambaye amekiri kufanya mazungumzo na viongozi wa Yanga, lakini hakuwa tayari kusema ni nini hasa. Basi ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa unataka kusikia? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unaniachia maoni yako kupitia hapa ndani ya Sport Leo, na mimi nitapita na maoni yako bila yana yoyote. Kwa sasa hivi niweze kuaga tu nikwambia.